Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sifa zote njema zinamstahiki yeye Allah muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie kipenzi wetu Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Ndugu mtazamaji ambaye kwamba anafuatilizia vipindi vyetu kwenye ukumbi huu, ni siku nyingine tena na wasaa mwingine tena naweza kuipata fursa hii ya kuweza kuwa nawe na kuweza kufaidika pamoja nawe kwenye nafasi adhimu kama hii. Ni furaha yetu kwamba umeweza kuchukua nafasi yako na kuweza kuganda kwenye televisheni yako na kuweza kujiunga nasi, au kama utakuwa unatufuatilizia kwenye ukurasa wa interneti, basi vile vile ni jambo zuri ambalo kwamba umelifanya, ili na nia kuu ni kwamba mimi na wewe tuweze kufaidika kwa pamoja. Tunakaribisha sana kwenye ukumbi huu ambapo kwamba leo hii ukiwa nami Hussein Hinzano tutakuwa tunaangazia swala zima la usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba unaambatana na mwezi 18, mwezi 18 ambao kwamba unaamki mwezi 18 kwa kuingia mwezi wa 19. Usiku huu ni usiku adhimu, usiku mkubwa ambao kwamba una fadhila nyingi sana ndani yake, na yapo mengi ambayo kwamba yanaangaziwa na walimu wetu na wakufunzi wetu kuhusiana na usiku huu wa Lailatul Qadr. Katika nafasi hii na ukumbi huu tumeweza kuipata nafasi na fursa kubwa ya kuweza kuungana naye Samaha Sheikh Abdul Majid Nasser, ambaye kwamba atakuwa anatuangazia kwa mapana zaidi na kwa kina zaidi kuhusiana na swala zima la usiku wa Lailatul Qadr. Tungekuomba kwamba uweze kuchukua subra na kuungana nasi hadi mwisho na hatima ya kipindi hiki, ili mimi na wewe tuweze kunufaika kwa pamoja. Karibuni sana. Samaha Sheikh Abdul Majid, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wetu, karibuni sana kwenye ukumbi huu, tunatarajia kwamba mko katika hali njema kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru inshallah.
Naam, karibuni sana Samaha Sheikh.
Asante inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Bila shaka kwanza tunashukuru kwa fursa hii kuwa pamoja nanyi katika kuzungumzia usiku wa Lailatul Qadr na yote ambayo yanaambatana na usiku huu, lakini ni vema kabisa bila shaka kwanza tuwasalimie watazamaji wetu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam.
Usiku wa Lailatul Qadr, kama ambavyo Waislamu tunafahamu kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila shaka Waislamu waumini wako katika harakati mbalimbali za kiibada, ikiwa ni ibada ya wajibu ambayo ni funga ya Ramadhani, lakini pia ikiwa ni ibada za sunna ambazo mustahabati mbalimbali zilizomo ndani ya mwezi huu mtukufu na ambazo zinatakiwa kutekelezwa ndani ya mwezi mtukufu. Waislamu hawa pia bila shaka wanafahamu kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu au miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu ni kuwepo usiku wa cheo au Lailatul Qadr, usiku ambao ni maalum kwa ajili ya waumini Waislamu, lakini pia twaweza kusema ni maalum kwa ajili ya wanadamu na walimwengu,
Naam.
kama tutakavyoona, kwa sababu mambo ambayo kwa ujumla hufanyika ndani ya usiku huu au yalohusiwa ndani ya mwezi, usiku kama huu ni mambo ambayo yanawahusu wanadamu wote, viumbe wote, lakini bilkhusus waumini na Waislamu ambao wanaitika wito wa kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka wayatekeleze ndani ya mwezi huu.
Naam.
Naam. Tukianza mada yetu ya usiku wa Lailatul Qadr, kuna mambo mengi kadhaa ya kuyazungumzia au nukta kadhaa za kuziashiria kuhusiana na usiku huu.
Naam. Naam.
Kwanza, fadhila za usiku huu na kwamba ni usiku upi, halafu nini maana na falsafa ya kuletwa usiku huu, nini waumini wanatakiwa kufanya ndani ya usiku huu, na mengine mengi ambayo yanaingia katika ufafanuzi wa usiku wa Lailatul Qadr. Katika kuufafanua na kuelezea,
Naam.
nafikiri taarifa mzuri zaidi ni ile ambayo imekuja ndani ya Qur'ani tukufu kuelezea mwezi usiku huu, lakini pia riwaya mbalimbali ambazo zimepokelewa katika masadir na vitabu vya Kiislamu, ikiwa ni vitabu vya riwaya.
Naam. Naam.
Kwa kuyapitia haya, kwa kuipitia Qur'ani, nafikiri tutafahamu huu usiku ni usiku wa aina gani, alafu baadaye tuangalie kwamba ni yapi ambayo tunatakiwa kuyafanya ndani ya usiku huu.
Naam.
Tukianza na Qur'ani tukufu, kama ambavyo Waislamu pia wanafahamu ni kwamba kuna sura maalumu ndani ya Qur'ani inayoitwa Suratul Qadr, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anaelezea usiku huu, ubora wake, na tuseme kwa upande mwingine na fadhila zake, akionyesha kwamba ni usiku wa aina yake, ni fursa ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhan ameitoa kwa ajili ya nini?
Naam.
Ya waumini.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, katika kuelezea usiku huu anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, akielezea Qur'an, au ikianza na ya aya ya Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Qur'an, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'an.
Naam.
Sasa maulama wakaelezea nini maana ya kushushwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna ikhtilafu katika ulama, wameelezea kwa upana, hatutoingia zaidi huko kwa sababu si wakati wake na si hamna haja kwa sasa, tujikite tu katika usiku huu.
Naam.
Baada ya aya ile ikaja aya nyingine ambayo inaeleza kuhusiana na kwamba Mwenyezi Mungu kwanza kaleta mwezi wa Ramadhani ni fursa ya pekee ambapo kama hadithi na hutuba ya Mtume alivyoeleza kwamba Ramadhani ni tofauti na miezi mingine isiyokuwa Ramadhani.
Naam.
Kila dakika inayopita ubora wake na mengi ambayo yanabidi yafanye nini, yafanye, na kwamba ndani yake imeshuka Qur'an.
Naam.
Lakini pia akasema katika aya nyingine kwamba Qur'ani hiyo tumeishusha ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kwamba Qur'ani hii tumeishusha ndani ya usiku wa cheo kama nimesema. Kwa hivyo Qur'ani imeshushwa kwanza ndani ya mwezi mtukufu, lakini pia ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Sasa usiku huu wa Lailatul Qadr nao una nafasi gani? Bila shaka una ubora kwa sababu uko ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani. Naam.
Ama je, usiku huu ni una ubora zaidi ukilinganisha na masiku mengine ya Ramadhani? Jawabu naam, kwa sababu Qur'ani katika Suratul Qadr anasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr.
Sha.
Huu usiku wenyewe tu ni khairun min alfi shahr, yani kuonyesha utukufu wa usiku huu au utukufu wa nafasi hii ya huu muda wa usiku huu ambao umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia tukiangalia Qur'ani zaidi, kuna aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauelezea pia, anasema bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwamba usiku huu ni usiku wenye cheo, ni usiku wenye baraka, ni usiku wenye fadhila, yani haulingani na masiku mengine.
Naam.
Hata ndani ya Ramadhani, kwa maibara hii tunaweza kusema pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhani ni mtukufu, saatuhu, lahadhatuhu, ayamuhu, zote hizi ni tukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani, zina ubora huo, lakini yeye anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, bimaana ni usiku wenye baraka zaidi ya masiku zingine.
Naam.
Sasa ikiwa ni usiku ni fursa pekee, bila shaka Mwenyezi Mungu ana falsafa yake ya kuleta usiku huu na kutoa fursa hii ya pekee, kama ambavyo tunafahamu kwa kuwepo mwezi wa Ramadhani na utukufu uliopewa, moja ya fadhila zake ni kwamba ni fursa pekee ya kutekeleza ibada tukufu ya Ramadhani, ni fursa pekee ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa pekee ambayo Mwenyezi Mungu amempa huyu Muislamu na mwanadamu ili kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kufanya mambo kadhaa kama ambavyo tutaeleza, ambayo yatamfanya mwanadamu azinduke yule aliyokuwa ameghafilika, lakini yatamfanya mwanadamu awe karibu na zaidi na Mwenyezi Mungu yule ambaye tayari katika masiku mengine alikuwa anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa njia zile ambazo zimefanya nini, zimetajwa.
Kiufupi ni kwamba inaongeza ngazi za imani za muumini katika hizi siku za kawaida, kwamba imani yake ilikuwa inatakana iwe ni kiwango fulani, lakini kwa mwezi wa Ramadhani anatakana ile gia ya imani aiongeze juu zaidi.
Naam. Naam.
Labda shekhe, nikuulize kabla huja kwenda mbali kidogo, hapo hapo unapoongelea fadhila za usiku huu wa Lailatul Qadr na umuhimu wake, pengine kwa ambaye kwamba bado itakuwa ndo mara ya kwanza pengine mwezi huu anauanza au ibada hii ya funga anaianza, au mwingine yeyote ambaye pengine hata maalumat, pamoja na kwamba amekuwa akifunga lakini hajakuwa ni mwingi wa kuweza kupata information ya kutosha kuhusiana na mwezi huu, unaweza labda ukamwainishia kwamba ni siku ipi na ipi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao kwamba ndio siku iliyoainishwa kama siku ya Lailatul Qadr?
Naam. Usiku wa Lailatul Qadr kama ambavyo tumeashiria ni usiku ambao kwanza upo, na pia tutajaribu kuashiria kwamba falsafa ya kuwepo kwake, lakini pia kuainisha kwamba ni usiku upi.
Naam. Naam. Upi? Naam.
Kabla sijajibu swali hilo kwamba ni usiku upi, nafikiri tungekamilisha hii nukta kwamba ni sababu ipi ya kufanya uwepo, nini maana ya kuwepo usiku huu au falsafa ya kuwepo usiku huu
Naam. Yeah. Aha. Kwa nini kwanza usiku wenyewe umeletwa kisha ndo tujue umeletwa lini?
lini? Tunaporudi katika kutaka kujua kwamba kwa nini usiku wa Lailatul Qadr, yawezekana swali hili likaanzia kwa nini mwezi wa Ramadhani. Nafikiri katika mazungumzo yaliyopita hapo kabla pia tumejaribu kuashiria kwamba ni fursa pekee ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa, lakini ndani ya Ramadhani pia ni fursa pekee kwa ajili ya nini? Ya mu'min kwa kuwepo usiku wa Lailatul Qadr. Lakini usiku wa Lailatul Qadr una hesabu mbili.
Naam.
Una hesabu inayomuelekea mja, lakini kuna hesabu inayomuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo kila upande kati ya pande hizi mbili inafaidika na usiku huu kulingana na nafasi yake na majukumu yake jinsi yalivyo.
Yeah. Naam.
Kwa mfano, tunapoangalia kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ni usiku maalumu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa kwa mja, lakini ni usiku ambao ndani yake kuna kazi maalumu inafanyika. Kazi ya takdir ni kwamba ni kupanga mustakbali na mwenendo mzima wa mambo ya nini, ya viumbe. Ndio tukasema hauhusiki tu na waumini na Waislamu, la, ni ulimwengu, ni viumbe na walimwengu kwa sura ya nini, ya jumla. Kwa sababu gani nasema hivi? Ni aya ambayo inajibu swali hili, aya inayosema fiha yufraqu kullu amrin hakim, kwamba katika ile aya inasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya usiku huu ndipo hupangwa mambo, huchambuliwa mambo na kufanya maamuzi yanayohusiana na mambo ya ulimwengu na walimwengu.
Naam.
Kwa hiyo kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku huu ni usiku wa takdir, ni usiku wa makadirio, ni usiku wa upangaji wa mambo ya ulimwengu na uendeshaji wa mambo ya ulimwengu kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani ijayo, bimaana kwa ajili ya mwaka mzima ndani ya usiku huu.
Naam. Itakayofuata ndani ya usiku huu.
Kwa maana kwamba hapa tunaweza tukatoa, baadhi wanafikiria au wanaweza kuwa na tasawuri kama hii kwamba ulimwengu hauna muumba, ulimwengu hauna mudabbir, ulimwengu hauna rabbu, Mola anayeuangalia jinsi unavyokwenda na yale yanayofanyika.
Naam, naam.
Wapo wanaoitakidi labda kwamba ulimwengu baada, kama inavyotofautiana, Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu ndiye aloumba ulimwengu, lakini pia baada ya kuumba hajauacha kwamba ujiendeshe unavyokwenda, la, vitu vyo alivyoupanga na unavyokwenda na mabadiliko yaliyopo ni kutokana na mipango ya nani?
Naam.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo anafuatilia na anaweka mipango mipya pale panapohitajika.
Lakini anafuatilia, anabadilisha panapohitajika.
Asante.
Kwa hivyo pamoja na kwamba ukiangalia tu katika dhahiri ya ulimwengu tukuta kuna mabadiliko mengi yanajitokeza. Je, haya mabadiliko yanajitokeza afawi bila mipango yoyote? Kuna baadhi ya sehemu kuna mambo yanatokea ambayo labda hayawafurahishi viumbe, kuna mambo mengine yanatokea ni mazuri yanayowafurahisha viumbe. Haya yote yanakwenda bila mipango, ni mambo yanajitokeza? La, ni kwamba kwa itikadi sahihi ni kwamba Mwenyezi Mungu aloumba, baada ya kuumba ni kwamba yeye anatadbiri kwa kile alichokiumba, iwe ni ulimwengu na vile vilivyokuwa ndani ya nini, ya ulimwengu,
Alichokiona. Na tadbiri hiyo, mipangilio hiyo inafanyika ndani
ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, kwa ushahidi wa aya hii tukufu.
wa Lailatul Afwan Sheikhna, tupumzike kidogo kutoka hapo ili tuweze kuendelea zaidi kuhusiana na bayana hiyo ya Lailatul Qadr, kisha tutarudi kwako ili uweze kutuelezea zaidi.
Naam.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kama ndo unaungana nasi kwa saa hizi, tunaangazia swala zima la usiku wa Lailatul Qadr. Tupo naye Samaha Sheikh Abdul Majid Nasir ambaye kwamba anakuja na bayana nzuri yenye kina zaidi kuhusiana na usiku huu. Ni usiku upi, una fadhila zipi, falsafa yake na umuhimu wake ni ipi? Kwa hivyo tunakuomba uweze kuwa nasi kwenye ukumbi huu kwa kuendelea, kwa sababu awamu ya kwanza ndio imeshakwisha. Awamu inayofuata kuna mengi zaidi ambayo kwamba Sheikh Abdul Majid Nasir anaandaa ili kuweza kutujuza. Tunakuomba kwamba usiwe mbali na runinga yako popote pale ulipo, ili tuweze kufaidika kwa pamoja. Usikae mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa ukumbi huu, kama ndio mwanzo unaungana nasi kwenye ukumbi huu, upo nami Hussein Hinzano na tupo naye kandoni mwangu, pembezoni mwangu Samah Sheikh Abdul Majid Nasir. Tunaliangazia swala zima la usiku wa Lailatul Qadr. Umuhimu wake ni upi? Ni kwa nini Lailatul Qadr na si usiku mwingine wowote kwenye mwaka ambao kwamba sisi tunaishi ndani yake? Sheikh Abdul Majid Nasir amekuwa hapa muda si mrefu na ametuangazia machache au mawili matatu kuhusiana na usiku huu, na akatupa maelezo kwa kina zaidi kwamba ni usiku upi na fadhila zake ni zipi, na amekuja na bayana nyingi zaidi. Tupo naye tena kwenye awamu hii na tunataka kusikia kutoka kwake zaidi. Je, usiku wa Lailatul Qadr huu fadhila zake, umuhimu wake ni upi? Sheikh Abdul Majid Nasir, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh, na karibuni tena kwenye awamu ya pili hii ya kipindi hiki. Nadhani kabla ya muda usiokuwa mrefu ulikuwa unatupatia bayana ya kwa nini Lailatul Qadr, falsafa yake, kwa nini Mwenyezi Mungu akaifanya iwe ni bora kuliko usiku mwingine wowote kwenye mwaka. Nadhani ukaelezea swala zima la mipangilio ya mambo yanavyokwenda, swala zima la mipangilio ya viumbe wa ulimwengu.
Naam.
Tunaomba zaidi Sheikh utuletee bayana.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kama tulivyoashiria katika sehemu iliyopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibainisha nini hufanyika katika usiku huu au ni falsafa ipi ya kuwepo usiku huu, na tukaona kwamba falsafa yake ni kama Mwenyezi Mungu anavyosema, fiha yufraku kullu amrin hakim, kwamba ndani ya usiku huu ndipo ambapo hufanyika upangiliaji wa mambo ya ulimwengu na walimwengu ndani ya usiku huu.
Usiku huu hakimu. Naam.
Kwa maana nyingine kwamba ni usiku ambao Mwenyezi Mungu kauweka kwa ajili ya makadirio kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini makadirio yale kuwafikishia wahusika. Na hapa wahusika ni pande mbili, wahusika ambao ni abwabil fuyudat, ni kwamba ni wale ambao Mwenyezi Mungu kawateua, kwa sababu Mwenyezi Mungu tadibiri yake juu ya ulimwengu ipo, lakini kuna watu amewateua wawe ndo wasimamizi wa yale anayofanya nini,
Naam. Yafuatilia.
anayoyafuatilia na yale anayoyaamua, ambao bila shaka kwanza ni mitume na maimamu alayhimu salatu wassalam, kwamba hawa ni abwabullah, yani hawa ni milango ya kupitia kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Hawa ndio wanatadbiri mubashir na ulimwengu na yale maamuzi. Mfano tukiangalia Laila Suratul Qadr, Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, kwamba ndani ya usiku huu hushuka malaika.
Fiha. Am.
Wale malaika wanashuka na nini? Ndio ile katika ile masuala ya tadbir, fiha yufraku kullu amrin hakim, yale mambo ya ulimwengu hutumwa malaika kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuyashusha ardhini. Lakini wanapoyashusha ardhini humshukia nani? Maulama wote wanakubaliana na vitabu vya tafsiri vinasema katika zama za Mtume alokuwa akishukiwa na malaika wale wakiletewa amri na zile tadbiri mbalimbali zinazofanyika, na kwamba inabidi majibu ya ardhini yarudi kwa Mwenyezi Mungu ili kufanya uamuzi, ulikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sawa.
Kwa hiyo Mtume ndiye alokuwa akishukiwa na malaika akiletewa zile amri za Mwenyezi Mungu Subhana na tadbiri kwa sura ya ujumla.
Za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo swala zima la mipangilio hii si tu kwamba Mwenyezi Mungu analifanya akiwa yeye kama Mwenyezi Mungu, bali anao wawakilishi wake ambao kupitia wawakilishi hawa wale waja wa Mwenyezi Mungu wanapitia kwao na kuweza kufanyiwa mipangilio ile.
Hapana, kwa inaweza naam, bila shaka. Na wawakilishi hao kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila shaka.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo utakuta katika riwaya imekuja au kwa Waislamu ni swala ambalo ni musallam kwamba Mtume alikuwa akishukiwa na malaika katika usiku wa Lailatul Qadri na kuhusiana na masuala na makadirio mazima ya wa ulimwengu.
Naam.
Tutakuja kufanya ni makadirio yapi hapa, pia kuna swali.
Naam.
Kwa hivyo kwa upande huu ni msallam, lakini kuna swali kabla tujajibu swali la tatu, kuna swali hili kwamba bila shaka sasa hivi Huu ni mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Bila shaka ndani ya Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadri.
Mm.
Bila shaka ndani ya usiku wa Lailatul Qadri kunafanyika makadirio kulingana na utaratibu ambao Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukisema fiha yufraku kullu amrin hakim, sio aya mansukha, aya haijafutwa, aya ipo hai na Qur'ani inaeleza.
Mm. Ameuweka. Mm. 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 Iko thabit. Naam.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, katika mwaka wetu huu, katika Ramadhani yetu hii, kuna usiku wa Lailatul Qadr, na hii ni musallam kwa Waislamu wote na kwa maulama wote.
Mhm. Naam.
Sasa ikiwa mtume ambaye alikuwa akishukiwa wakati ule hayupo, ina maana sasa hivi malaika bila shaka wanafanya nini?
Mhm.
Wanashuka na makadirio, wanamshushia nani au wanashuka kwa nani?
Mm.
Kwa hiyo hapa ndo inakuja bahthi nyingine mzuri tu ambayo kutaka kujua nani hushukiwa na malaika wakimletea makadirio ya ulimwengu baada ya nani?
Mhm. Ya Mtume.
Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Taban tunazungumzia zama hizi ambazo tulipo sasa.
Zama hizi ambazo tuko nazo bilkhusus, kwa sababu tukiendelea na zama zipo sawa, tuweza tukaanzia mahala baada tu ya mtume ni nani, lakini katika zama zetu hii pia ni nani ambaye hupokea, bi maana kwamba ni lazima awepo mtu ambaye hushukiwa na malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuletewa zile amri, na yeye ndiye mudabbir wa mambo ya nini, kwa amri ya nani?
Naam. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa na hapa ndo wakaja ulama wa madhhab ya Imamia wakafafanua kuhusiana na hili, kwa sababu maulama wengine wa Ahli Sunna hapo wametatizika kujua kwamba baada ya mtume nani anayeshukiwa na malaika wale.
Mm. Mm.
Bila shaka kushuka wanashuka katika usiku wa Lailatul Qadr na makadirio, nani anayeshukiwa hapa wengi wametatizika. Lakini kwa upande wa madrasa Ahlul Bait alayhimus salam, ili suala liko wazi, hasa Imamia ambao wanaamini kwamba baada ya mtume kuna maimamu 12, na kwa hivyo sasa hivi katika zama zetu, kwa sababu ni zama za sahibi al-asri wa zamani, ina maana yeye ndiyo hushukiwa na malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuletewa yale makadirio na yale ambayo anatakiwa fanya nini, ayafanye.
Mm. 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 Naam. Naam.
Kwa hivyo malaika wanashuka, makadirio yanafanyika usiku huu, lakini nani anayesimamia ile takdiri ambayo Mwenyezi Mungu huishusha?
Mhm. Mm.
Kwa itikadi ya Imamia ni kwamba na al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif.
Naam. Farajahu sharif.
Sasa ni mambo gani, au tunaweza tukasema kwamba tusijibu swali hili kwamba ni usiku upi huu sasa katika Ramadhani? Ni manake bila shaka ndani ya Ramadhani ni usiku mmoja, Lailatul Qadr ni usiku mmoja bila shaka. Ni upi? Hapa kuna riwaya mbalimbali ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume, lakini na maimamu wetu watukufu wakieleza kwamba ni usiku wa aina gani.
Mm.
Ama kwa upande wa Waislamu, kama Waislamu wametofautiana kulingana na mapokezi kila mtu lakini kauli kuu mbili, labda ni kauli ya kwanza ambayo ni ya upande wa Ahli Sunna wal Jamaa, ambao wao kauli iliyokuwa na nguvu kwao kulingana na riwaya ambazo wanazo ni kwamba usiku huu ni usiku wa 27 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile ambayo ni mashuhuri kwao.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo usiku wa 27.
27.
Ama kwa upande wa madrasa ya Ahlul Bait alayhimus salam, usiku huu unatofautiana riwaya zake na riwaya za Ahli Sunna, kiasi ambacho mathalan kuna riwaya ambazo zimepokelewa kutoka Mtume kwa Imamu Sadiq na maimamu wengine ambao wanasema katika ni usiku mmoja, lakini Waislamu ni sunna kwao kutafuta usiku huo ndani ya siku tatu.
Mm. Za Ahli Sunna. Naam. Mm. Tatu. Mm.
Bimaana katika hizi siku tatu mojawapo ndio ni nini? Ya Lailatul Qadr.
Tatu.
Sasa yaweje suala likaja pia, kwa nini zifanywe siku tatu, isiainishwe tu kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku fulani tarehe fulani, zikafanywa tatu?
Mm.
Pia kuna hikma yake na kuna mafunzo pia ndani yake. Lakini ukirudi kwa upande wa Ahlul Bait, katika hizi siku tatu kulingana na riwaya zilivyoeleza na zilipopokelewa ni kwamba ni usiku wa 19 wa mwezi wa Ramadhan, usiku wa 21 wa mwezi wa Ramadhan, lakini na usiku wa 23 wa mwezi wa Ramadhan.
Mm. Wa Ramadhani.
Kwa hivyo basi, kwa upande wa madrasa ya Ahlul Bait alayhimus salam, Lailatul Qadri ni usiku mmoja, lakini hutafutwa katika siku tatu ambao ni siku au Ramadhani 19, 21 na 23.
Siku tatu. Na 23.
Kwa hivyo katika hizi siku tatu ndimo ambamo unatokea mwezi nini, usiku wa Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr.
Uwezekano ulikuwa haupo kuainisha, uwezekano ulikuwepo. Bimaana hata ukirejea katika zile riwaya zinazoelezea usiku wa Lailatul Qadri, ina maana kwanza wanaelezea kwamba ni usiku au ni siku ya 19 ya mwezi wa Ramadhani, hiyo ya kwanza. Pia inaelezea ni usiku wa 21, kisha wanasema usiku wa 23. Je, katika kuelezea siku hizi tatu ziko sawa katika mustawa?
Naam.
Utakuta riwaya zimetofautisha. Ni kwamba utakuta wanasema ni usiku wa 19, ni usiku wa 21, lakini zaidi na taukidi zaidi iko usiku wa 23,
23. Kwamba uwezekano mkubwa wa Lailatul Qadr kuwepo ni ndani ya usiku huu wa 23.
kwamba ni usiku ule. Lakini tukirudi katika riwaya zingine ndio tunakuta kwamba ni ipi falsafa ya kuelezea siku tatu wakati ni usiku mmoja. Ni kwamba moja kati ya maswahaba wakimuuliza, ima aliulizwa pia na Mtume, lakini pia maswahaba wa imamu wakiuliza kuhusiana na kwamba mimi sina nguvu, nifanye nini?
Naam.
Nieleze tu usiku ule ambao unafanya nini, ni usiku wa Lailatul Qadr, ili niweze kuhuisha usiku ile nifaidike na thawabu za usiku huu.
Naam.
Maimamu wakasema hapana, Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu aliuficha au Mtume hakuweka wazi na akaukadiria katika hizi siku tatu ili kumpa fursa mja ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Afanye ibada katika siku zile.
Afanye ibada kwamba hata Mwenyezi Mungu bila shaka katika riwaya zimeeleza ni kwamba Mwenyezi Mungu hufurahi pindi mja wake anapotoa fursa yake kwa ajili ya kuzungumza kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muabudu.
Sasa riwaya zingine nasema lau ingetajwa usiku mmoja, ina maana watu wangekuwa ni wavivu wakaamua kujibweteka, halafu wanasubiri tu usiku mmoja, na hii haiendani na ile shani kwamba inatakiwa mu'min katika siku hizi tatu pamoja na Ramadhani, katika hizi siku tatu afanye sa'i za ibada na takarrub na kufanya yale ambayo yanatakiwa, ili mradi aweze kufanya nini?
Mpaka usiku ule.
Kuudiriki usiku huu.
Usiku ule.
Lakini kuna riwaya zingine pia zinaeleza hivi kwamba kila usiku mmoja kati ya hizi siku tatu una wadhifa wake. Kwa mfano, baadhi ya riwaya inasema usiku wa 19 ni usiku wa makadirio, kazi inayofanyika ni makadirio tu hey.
Peke yake.
Halafu usiku wa 21 ina maana ni tadbir pia, sawa, na kufanya nini, maamuzi kwamba hili, kama vile ambavyo serikali zetu hupanga bajeti, huwa bajeti huandaliwa mahala wizara, ikapelekwa bungeni, na bungeni baada ya munakasha ndipo ikafanyiwa nini, ikapitishwa ifanyiwe kazi.
Ikapitishwa sasa kwamba ifanyiwe kazi. Naam.
Kwa hiyo mfano wake ni katika usiku wa nini, wa Lailatul Qadr. Na hapa ndiyo kuwepo falsafa ya huyu ambaye hushushiwa nini, yale makadirio, kwamba yeye pia baada ya kushushiwa hufanya takdir katika hizi siku tatu. Kwanza takdiri usiku wa 19, lakini usiku wa 21 ina maana zile takdiri za mambo yote yashaangaliwa, yashafanyiwa maamuzi, sawa, na yasha, kama ni lile jalada, kama ni ule mswada ushakamilika, au hujapitishwa, ushakamilika.
Naam. Maamuzi. Ushapitishwa. Naam. Ushakamilisha.
Usiku wa 23 ndio unafanyiwa nini, hatmi ya mwisho, kwamba sasa muamuzi ya Mwenyezi Mungu tayari yanafanya nini, yanapita, kwamba kwa mwaka huu makadirio ni haya, kwa tafsiri hizi ambazo zimefanya nini, zimeelezwa au zitakuwa zimetolewa na nini. Kwa hivyo ni usiku hakuna maana kwa upande wa kiibada kwamba mmoja ana muda wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa riwaya nyingine ni kwamba la makadirio, kuna kazi kadhaa hufanyika katika usiku wa kwanza, wa pili na watatu, sawa, na usiku wa tatu ambao ndio wa mwisho, ndipo ambao ile kauli ya mwisho ya Mwenyezi Mungu au ule uamuzi na kadhaa ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni mahtum, yani baada ya hapo tena hakuna nini kitu kingine, bali inakuwa ndiyo makadirio yatakayofuatia baada ya mwaka mzima.
Naam. Naam.
Sasa hapa pia kuna maswali kwamba sasa huyu muumini nini anatakiwa afanye ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr?
Usiku huu.
Hapa kuna mazungumzo pia ya kuweza kuyaeleza.
Nakumbuka umefanya vizuri Shekhe kuja na bayana hiyo ya kuelezea yanayofanyika ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu kama si mitaani kwetu kule utotoni, mara nyingi unapata vijana au watoto kiujumla katika usiku wa Lailatul Qadr wanakuwa wanausikia kwa jina lake kwamba ni Lailatul Qadr, lakini sasa wanavyoelezea au watu wanavyoelezeana kule kunakuwa na historia nyingi.
Naam. Ni kinyume
Kuna ambao kwamba wanasema unajua huu usiku ukishafika huwa kuna nyota inang'aa kutoka sijui upande mwisho wa dunia hii mpaka dunia hii.
pande
Kwa hivyo wakati ile nyota inang'aa pale pale katikati, wewe unatakana uyaombe mambo yako, na chochote utakachokuomba ndani ya muda ule ndio kinafanyika.
uwe mambo yako
Yote ni kutokana na kufanya nini? Kutojua kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni upi, uhalisia wake ni upi, na yanayofanyika ndani ya usiku huu ni yapi.
kutojua ule uhalisia wa na.
Lakini alhamdulillah, Sheikh, tunashukuru kwa bayana hiyo iliyotupa. Kwa kufikia sasa muda naona kidogo umetupa mkono, tunaomba tuchukue fursa kuweza kuondoka kidogo kwenye ukumbi huu, na kama kutakuwa na bayana nyingine yote ambayo inahitajika, basi tutaendelea kwenye wasaa utakaofuata inshallah. Shukran sana ndugu mtazamaji wa ukumbi huu wa kipindi hiki chetu ambacho kwamba tunaangazia swala zima la usiku wa Lailatul Qadr. Amekuwa ni Samah Sheikh Abdul Majid Nasir ambaye kwamba amekuwa akileta bayana nzuri kabisa ya kuweza kuelezea usiku wa Lailatul Qadr kwamba uko vipi na hasa yanayotendeka ndani ya usiku ule ni yapi, na nadhani bayana hiyo imekuwa ni yenye kukunufaisha kwa mapana zaidi. Na ndugu mtazamaji, huyu amekuwa ni Samah Sheikh Abdul Majid Nasir akituletea bayana ya kina kabisa, bayana iliyo wazi kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr. Kipindi hiki kinachozungumzia masuala ya Lailatul Qadr kimekuwa kikujia kwako kwenye awamu hizo mbili za kwanza zilizotangulia, na tunakuwa na mapumziko kidogo ili tuweze kuingia kwenye awamu ya tatu, tuweze kusikia zaidi kutoka kwake Samah Sheikh Abdul Majid Nasir kwamba je, hii Lailatul Qadr fadhila zake ni zipi na yanayostahiki kutendwa au ambao kwamba mja wa Mwenyezi Mungu anastahiki kuyafanya ndani ya usiku huu ni yapi. Tunakuomba kwamba usibanduke kutoka kwenye runinga yako ili sote tuweze kuipata faida kwa pamoja kwenye hatua itakayofuata insha Allah, kwenye awamu itakayofuata. Tunakuomba ndugu mtazamaji kwamba uweze kuwa nasi, usikae mbali na runinga yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kusalimu ndugu mtazamaji wa ukumbi huu na vile vile kukukaribisha tena kwenye awamu yetu ya tatu ya kipindi hiki ambacho kwamba tunaangazia swala zima la usiku wa Lailatul Qadr, fadhila zake, umuhimu wake, yanayofanyika ndani ya usiku ule ni yapi. Tupo hapa mimi nikiwa muendesha kipindi hiki Hussein Hinzano, bali pembezoni mwangu yupo mwanazuoni wetu Samah Sheikh Abdul Majid Nasir ambaye kwamba kwenye jamvi hili leo hii amekuja ili kutupa mwangaza zaidi kuhusiana na usiku huu wa Lailatul Qadr, kwamba ni yapi mimi na wewe ambao kwamba tunastahiki kuyafanya ndani ya usiku huu. Ni furaha yetu kwamba umechukua nafasi yako na kuweza kujiunga nasi kwenye ukumbi huu. Tunakuomba kwamba uwe mvumilivu na tunataraji kwamba katika awamu zilizopita umeweza kufaidika na mengi zaidi. Katika awamu hii Sheikh atakuwa anaangazia zaidi kuhusiana na yale ambayo kwamba tunastahiki kuyatekeleza ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Naona ni kwamba nafasi hii mimi na wewe tuweze kuitumia katika usiku huu mtukufu ambao kwamba ni usiku pia vile vile wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuweza kufaidika na kujua ni yapi mimi na wewe tunastahiki kuyafanya, ni vipi tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku yake haya muhimu. Sheikh Abdul Majid, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sheikh, karibuni tena kwenye awamu ya tatu hii ya kipindi hiki.
Naam Sheikhna.
Naam.
Tunashukuru kwa mara nyingine kwa fursa hii ili kujaribu kufafanua yale ambayo yatakuwa yana ulazima kuweza kuyafafanua, ili mradi kwamba waumini Waislamu waweze kufaidika na usiku huu na kuweza Kufaidika pia na fursa hii ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea.
Naam.
Tulizungumzia kwamba ni usiku wa makadirio na tukajaribu kufafanua. Sasa nafikiri ni vema tukajaribu kufafanua pia kwamba ni mambo yapi ambayo hukadiriwa na nini muumini anatakiwa kufanya katika usiku huu. Kwa haraka ni kwamba nini hukadiriwa. Kuna riwaya ambazo zimejaribu kuchambua ni makadirio gani ambayo hufanyika katika usiku huu kama tulivyoeleza. Kwa mfano, kuna riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Imam Baqir alayhi salam, aliulizwa kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr, au kama ilivyosema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
Naam.
Akaeleza ni usiku wa Lailatul Qadr, na usiku huu hupatikana katika mwezi wa Ramadhani katika kila mwaka. Katika akafanua ni katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ambapo kama tulivyoeleza ni kwamba ni kuanzia 19, 20 na 23 kwa riwaya ya Ahlul Bait alayhimus salam, lakini kwa riwaya ya ndugu zetu Ahli Sunna kwamba ni usiku au siku ya 27.
27. Naam.
Lakini swali ni kwamba ni kipi kinachokadiriwa ndani ya usiku huu? Katika kujibu, imamu anasema hukadiriwa katika usiku huu mambo mengi sana, miongoni mwa mambo ya kheri, lakini miongoni mwa mambo ya shari, tuseme kama mitihani na mabalaa, bimaana ni katika sehemu ya mzunguko wa ulimwengu kwamba dunia haijajawa na kheri tupu, la, kuna kheri.
Naam.
Kwa lugha nyingine tunasema kuna shari. Ni kuna shari kwa mtizamo tunaizungumza ni shari, lakini yawezekana ikawa ni ukaiona ni shari kwa vile unavyoifasiri, lakini ikawa ni kheri kwa jicho lingine.
Naam.
Sasa hiyo nayo ina ufafanuzi wake. Lakini kuna makadirio kuhusiana na masuala ya taa na maasia. Ina maana ikiwa mumin atafaidika na usiku huu kumrejelea Mola wake, kumkumbuka Mola wake, kumuomba Mola wake kwamba amweke katika mazingira ya utiifu, na maana Mwenyezi Mungu anamkadiria lile ambalo amefanya nini, ameliomba. Lakini ikiwa la, mwingine ni kwamba hajali, ndo kwanza anazama katika maasi, ina maana makadirio yake pia yatapita katika mwelekeo ule ule ambao fanya nini anao. Kwa hiyo pia maasi tunaweza kusema yanakadiriwa. Sasa yanakadiriwa Mungu ndivyo anavyotaka au la, yanakadiriwa kulingana na vile viumbe walivyo, kama ni mwanadamu vile anavyoumba. Hapa si Mungu, Mungu anakadiria lile ambalo. Kwa hiyo ndo hapa ikaja falsafa kwamba usiku huu waumini, na riwaya mbalimbali zimesisitiza kwamba ni usiku wa kutumia kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kujikurubisha zaidi, kama aya ambayo ya nini ya Suratul Baqara iliyosema kwamba moja ya faida za funga ya Ramadhani na ibada za Ramadhani ni kwamba la'allakum tattaqun.
Tattaqun.
Sasa yule ambaye atakuwa amejihimu na akajipanga vizuri kufikia ile daraja ambayo Mwenyezi Mungu kaizungumzia, kisha ndani ya usiku kama huu akaliomba hilo kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu analikadiria katika nini? Katika maisha yake. Kwa hiyo masuala ya riziki hukadiriwa ndani ya usiku huu, masuala ya vizazi vinavyozaliwa hukadiriwa katika nini usiku huu, na mambo mengine yanahusiana na nini? Na ulimwengu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo ni mambo yote ambayo yanahusiana na nini? Na ulimwengu, yanayotuhusu sisi wanadamu, lakini pia yanayohusu vitu vingine, viumbe vingine.
Viumbe vingine. Naam.
Kwa hivyo haya ni yale ambayo yanakadiriwa. Ama ni kitu gani muumini anatakiwa afanye katika usiku huu kwa ujumla, kama ambavyo mafunzo ya Kiislamu yamehusia hasa katika usiku huu, bimaana ni usiku wa kukesha kwa ibada, ibada ikiwa ni dua, ibada ikiwa ni swala za sunna, na ibada na mambo mengine ambayo yanamkaribisha nani na yamfanya.
Naam.
Kwa mfano, miongoni mwa mambo mazuri ni kurejea katika zile adhiya za aima, Dua za maimamu ambazo zinatupa mfumo mzuri wa kujikurubisha na kuomba kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukisoma dua Abi Hamza Thamali, dua Jawshan al-Kabir, dua Makarimul Akhlaqi, kwamba kwa Muislamu katika muda wa maisha yake ni kwa kiwango gani tabia zake ni chafu, ni kwa kiwango gani amekuwa ni mutamasiki bil madda, ni kwamba mada kwake ndo muhimu zaidi kuliko ruhia au upande wa kiroho. Haya yote yanafanya nini? Yanaingia kwamba mwanadamu anatakiwa akumbuke kwamba la, mwanadamu anatakiwa aishi katika ile akhlaqi, kama ambavyo maulama wanasema kuishi katika akhlaqi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natakhallaq bi akhlaqi llah. Sasa hilo ndo maana ukaukuta katika mwezi kama imehusiwa kuomba kusoma nini dua makarimul akhlaqi, kwamba la, kumbe kwa mfumo wa Kiislamu na mtazamo wa Mwenyezi Mungu kuna maadili na akhlaqi ambayo mwanadamu na Muislamu inatika ayaishi, sio akhlaqi kwamba mtu anaishi katika maadili ya kwamba yeye ni mwongo, yeye ni mtu wa hadaa, yeye ni mtu wa usengenyaji, yeye ni mtu utetaji, yeye ni mtu wa hila. Hizi zote ni kasoro katika maisha na akhlaqi nzima za nani? Za mwanadamu. Katika usiku huu mwanadamu anaweza karejea na kumwomba Mwenyezi Mungu amsaidie kurekebisha yale maadili yake, aishi katika hali ya kiroho pamoja na kazi zingine afanye, lakini aishi katika hali ya kuelewa maadili mazuri, utendaji, kuishi na watu vizuri, kuwatendea watu vizuri, kuwasaidia watu wanyonge na vitu, kuwa ni mtu wa kheri katika maisha ya dunia na maisha ya jamii ya wale anaofanya nini anaishi na. Haya yote mwanadamu anaweza akayaomba katika usiku huu, masuala ya riziki, masuala ya watoto na mengineyo, haya yote yanakadiriwa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia dua zetu, dua zilizopo kuweza kujikaribisha, kwa sababu ni dua bora zaidi. Lakini pia hata yale ambayo mtu mwenyewe anayo, ikiwa ni matatizo, ikiwa ni raha, ni usiku wa kuzungumza na Mola wake na kumweleza lile lilokuwa katika nafsi yake, ili Mwenyezi Mungu aweze kumbadilishia maisha yake kutoka katika aswa ila ma huwa ahsan insha Allah.
Na je, inaweza Shekhe, kama nitakuuliza labda kwamba usiku huu katika maelezo yako unasema kwamba ni usiku ambao kwamba utatumika kwenye swala zima la maombi na kuiomba dua na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Je, maombi haya ni kwa kusudia kwamba kwa sababu usiku huu ambao kwamba ndio usiku yanafanyika ndani yake marekebisho na taratibu ya mambo tena upya, haya maombi yake ambayo kwamba yeye atayaomba ndani ya usiku huu ni kwa ajili ya kuweza kuisafisha labda ile faili yake, pengine wakati kwamba itakapowekwa kwenye mizani iwe itaenda ikiwa ni safi au la.
Naam. Naam. Sa.
Ni kwamba ni usiku umewekewa kwamba matendo yale uyafanye wewe, pamoja na kwamba utayafanya, lakini makadirio na zile files ambazo kwamba zinafuatiliwa zitaendelea kufanyika kama kawaida.
Hapa tunasema kwamba ile amali unazozifanya ni mchango mkubwa wa yale makadirio yatakayofanya nini, yatakayofanyika.
Yatakayofanyika.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama hukuomba, ina maana atakachokikadiria Mwenyezi Mungu ndo hicho kile ulichokifanya, kwa sababu wewe mwenyewe umefanya nini.
Ni kile ulichokifanya, sio? Naam.
Lakini ukiutumia usiku huu kwa kuomba yaliokuwa mazuri na makadirio yake baadaye kaja ni mazuri, ina maana ni natija ya nini? Ya yale maombi uliofanya nini. Kwa hivyo ina ndio maana tukasema kwamba kuomba kwenyewe, kushiriki katika ibada, kwanza ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia yale utakayoyafanya, yale utakayozungumza, manunguniko yako, lawama zako kwa Mwenyezi Mungu, zote hizo zinachukuliwa na kuathiri katika nini? Katika. Kwa hiyo ndio maana katika upande mwingine kama tulivyoona riwaya, ikiwa katika kila usiku una wadhifa wake, ina maana kwamba inalazimika kwa hivyo basi kila usiku ushiriki katika nini?
Naam.
Katika kuhuisha, ili mradi kwamba muradi wako mpaka kumalizika siku tatu utakuwa umefanya nini? Umetimia.
Umetimia
Kwa hivyo yana mchango mkubwa katika yale makadirio ambayo yatafanyika.
makadirio ambayo yatafanyika. Je, katika usiku huu sama Sheikh, katika haya uliokuwa unaeleza katika fadhila na amali ambazo kwamba zitakana zifanye, kuna yapi ambayo kwamba ni yenye kuzingatiwa katika usiku, hususan katika usiku huu ambao kwamba ni usiku wa kuamkia siku ya 19 ya mwezi wa Ramadhani?
Naam. Kwa ujumla yanayozingatiwa, kuna adabu maalum ambazo zimetajwa Na kuna mambo maalum ambayo yamezungumzwa ya kutekelezwa, ikiwa ndio kama ibada maalumu inayobidi ifanyike ndani ya nini, ya usiku huu.
Naam. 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 Ya usiku wa Lailatul Qadr. Naam.
Takriban katika vitabu vyetu vya dua na hasa katika watu wanapokusanyika misikitini, amali hizi na matendo haya hufanya nini, hufanyika, ikiwemo swala.
Naam. Kufanyika. Naam.
Kuna swala kadhaa, mathalan katika usiku mmoja kuna zaidi ya kuna rakaa mathalan unatakiwa uswali swala rakaa 100 kama uwezo wako ukikuruhusu.
Naam.
Kuna usomaji wa dua Jaushanil Kabir, kuna usomaji kwa sababu kila usiku kulingana na taratibu una matendo yake.
Naam.
Bimaana katika matendo kuna matendo yanayoshirikisha siku tatu, yani bimaana yafanyika katika siku zote tatu.
Naam.
Kuna matendo ambayo yanahusu usiku fulani tofauti na usiku mwingine. Kwa hiyo kuna utaratibu katika vitabu vyetu vya dua umeelezwa.
Kufanyika.
Kwa hiyo hayo ndo ambayo muumini inabidi afanye nini, yatekeleze. Kwa mfano, moja ya matendo naambia, mfano usiku wa 23 ambao umesisitizwa zaidi, naambia kule ni lazima kuna sura kadhaa ambazo inabidi uzisome.
Naam.
Kwa mfano Suratul Ankabut, Suratul Dukhan, na kila moja imeelezwa unapoisoma na kwambia kila atakayesoma sura hii ndani ya usiku huu basi pepo kwake ni nini?
Uzisome kutoka kwenye Qur'an. Naam.
Ni lazim.
Ni lazima.
Ni kwamba ni umepewa dhamana ya kwamba mwenye kuisoma sura hii ndani ya usiku huu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Bimaana kama ni madhambi amemkosea, lakini amemsamehe, lakini pia Mwenyezi Mungu amwandikia kwamba ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo kuna matendo ambayo yameelezwa, labda fursa haituruhusu kuweza kuyaeleza kiufasaha.
Naam. Kabla hujaingia kwenye marhala ya pili ya mazungumzo yetu ya awamu hii, nadhani tutaingia zaidi kumzungumzia pia al-Imam Maula al-Muttaqin Amir al-Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam.
Naam. Naam.
Lakini kabla hujaingia kwenye kumzungumzia al-Imam, kulikuwa na nukta ndogo ningependa labda utubainishie kwamba wanasema katika usiku wa Lailatul Qadr, mbali na hizi adhiya ambazo kwamba zinasoma na amali, wanasema ni bora zaidi pia kwa muumini vile vile alivyo, alakal kama hatofanya lolote basi abakie tu bila ya kulala mpaka ule usiku utakapoondoka.
Naam.
Je, bayana ya hili au ukweli wa hili ni vipi?
Hilo twaweza tukalijibu kwamba kwa sababu kulingana na mafunzo na ikiwa na kama Qur'ani ilivyoeleza, lakini ufafanuzi kama riwaya, ina maana imeelezwa katika riwaya kwamba ni kuhuisha usiku wa Lailatul Qadr.
Naam. Naam. Wa Lailatul Qadr.
Sasa tunaposema kuhuisha, ina maana sio kwamba mtu akae macho bila kulala mpaka alfajiri na kwamba kwa kufanya hivyo ameudiriki usiku.
Usiku wa Lailatul Qadr.
Ina maana ndiyo amekuwepo ndani ya usiku, lakini hajafaidika na usiku, hajahuisha ule usiku kwa maana ya kuhuisha, kwa sababu katika riwaya inaposema kuhuisha ina maana ni kutekeleza ibada zilizo za sunna zinatokea, ikiwa ufanya nini, utekeleze.
Hajaitumia ile nafasi.
Yawezekana kwamba la mtu labda kwa njia hiyo kama ulivyosema kwamba yeye hajatumia kusoma Qur'ani, kwa sababu moja ya ibada ni kusoma Qur'ani, hajatumia kusali kwa sababu miongoni mwa ibada za sunna ni kusali, kusoma dua maathura hajatumia, lakini akakaa usiku ule akimwelekea Mwenyezi Mungu na kunungunika na Mwenyezi Mungu, ni misdaqi ya ihya.
Ile pia inasawabisha, kwa sababu yupo ambaye shekhe unasikia anasema la, hii maadamu tu hata hujafanya kitu usilale, inakutosha.
Hapana, kulala tu hakutakiwe, kwa sababu moja ya hikma ni usiku maalumu uloletwa maalum.
Kwa hivyo yeye anaweza kakaa hata kwenye runinga ya TV na akawa naam, kwa ajili ya ibada.
Kwa hiyo hapa inamtaka huyu mu'min aweje, authamini ule usiku, auelekee ule usiku, au hisia zake zote ziwe katika nini, ule usiku.
Naam.
Hapana, katika mafunzo ya dini hayajahusiwa kwamba ukae tu usifanye chochote, la, isipokuwa mathalan unaweza ukakuta kama sio ibada, sio usomaji wa Qur'ani, sio usomaji wa dua, ina maana mudhakaratul ilm ni moja pia ya ibada kubwa, kwamba mweza mkakaa watu wawili au la ni wewe pia ukautumia, lakini kwa nia ile ile kwamba ukautumia ile usiku kwa ajili ya kujikumbusha masuala ya kielimu na nyingi.
Nia ya ibada. Kwa hivyo zipo amali nyingi ambazo hujihusha nayo.
Lakini kukaa bimaana al-ihmal, kwamba kutojishughulisha na chochote, ina maana huyu sio misdaki ya ihya, ina maana huyu ni sawa na wale ambao watakuwa wamejua fursa hii lakini akaamua kuidharau na asiutumie kama inavyotakiwa.
Samaha Sheikh, tunashukuru sana kwa bayana yako nzuri hiyo.
Naomba tuende mapumziko labda kwa dakika chache, kisha alafu tutarudi ili tuweze kusikia nukta ile ya pili ambayo kwamba ulikuwa umetuandalia insha Allah.
Naam, insha
Ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, tunatarajia kwamba umeweza kunufaika zaidi kutokana na bayana ya Samah Sheikh Abdul Majid Nasir ambaye kwamba amekuwa akituangazia swala zima la usiku wa Lailatul Qadr, hasa kwenye ukumbi huu. Ilikuwa leo hii tuko na nia ya kuweza kukufahamisha wewe kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr, fadhila zake, umuhimu wake, yanayostahiki au yanayotendeka ndani ya usiku ule na yanayostahiki kutekelezwa ndani ya usiku ule ni yapi. Ni matarajio yangu na yetu sote kwamba umeweza kufaidika na kunufaika kutokana na bayana hii. Bali zaidi pia nakushukuru sana, nakushukuru sana sana kwa kuweza kuchukua nafasi yako na kuweza kujiunga nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Nimekuwa wako Hussein Hinzano, na kwa niaba ya wote ambao kwamba wameweza kuchangia na kuweza kufikisha kipindi hiki kwako kwenye runinga yako pale popote pale ulipo, tunakushukuru na kukuaga na kukutakia kheri njema kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadi nafasi nyingine tena itakapopatikana insha Allah, tutakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Wa fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Samah Sheikh Abdul Majid Nasir, katika bayana za usiku wa Lailatul Qadr ambazo kwamba umekuwa ukizitoa, umetueleza kwamba kuna amali nyingi za kuweza kutendwa ndani ya usiku huu, lakini pia vile vile shekhe, katika vitabu vya historia vinaangazia kwamba ndio usiku pia vile vile ambao kwamba liliweza kutokea tukio la huzuni sana kwa kiongozi wa maimamu Maula al-Muttaqin Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam. Tungeomba shekhe utupatie mwangaza kuhusiana na swala hili japo kwa kifupi.
Naam. Miongoni mwa matukio ambayo yametokea ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini bilkhusus katika usiku au nyusiku za Lailatul Qadr, ni tukio la shahada ya Amiri al-Mu'minin, na labda tutumie fursa hii kutoa rambirambi kwa sahibi al-asri wa zaman, lakini kwa waumini kutokana na shahada ya imamu wetu Imamu Ali alayhi salam.
Naam. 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 Naam.
Na ningependa tu kwa mukhtasari, kwa sababu muda hauturuhusu, kujaribu kueleza kwa ufupi kuhusiana na tukio hilo.
Naam.
Miongoni mwa matukio ambayo yametokea katika usiku huu ni tukio la dharba ya Amiri al-Mu'minin, ambapo katika usiku wa 19 ndipo ambapo mwaka wa 40 Hijiria ndipo yule shaqi mkubwa Abdurrahman ibn Muljim alipofanya lile tendo lake la kikatili la kumpiga dharba Amiri al-Mu'minin katika msikiti wa Al-Kufa akiwa katika sala.
Naam. Naam.
Hivyo sawa ni usiku wa Lailatul Qadr, lakini kwa upande mwingine ni usiku ambao umeambatana na majonzi na huzuni kwa Waislamu kwa ujumla, kwa sababu Amiri al-Mu'minin kwa Waislamu ni Amiri al-Mu'minin, kwa Mashia ikiwa ni imamu wa kwanza, lakini Waislamu wengine labda ni khalifa wa nne. Kwa hiyo ni kiongozi, ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Wasallam.
Kwa hivyo katika usiku huu ni usiku ambao lilitokea tukio hili la kikatili hadi kusababisha kufa kwake shahidi salamullahi alayhi. Amiri al-Mu'minin bimaana shakhsia yake inafahamika kwa Waislamu, fadhila zake, ilmu yake, ibada zake, zuhudi yake, nafasi yake katika umma, nafasi ya uongozi wa kidunia, lakini pia uongozi wa kiroho.
Nafasi yake. Naam.
Ni mengi ya kuyazungumza kuhusiana na Amiri al-Mu'minin kwa sababu muda hauturuhusu. Labda tungeelezea ufafanuzi kuhusiana na vipi iliweza kufanyika tukio hili.
Naam.
Kama historia kwa ufupi inavyoeleza, tukio hili limefanyika kwa mipango ya makhawariji ambao ndio watu ambao walipigana nao katika baadhi ya vita. Kwa hivyo waliendelea kumuinda na hadi kufikia kumuua. Lakini kuna mpango ambao ulifanyika na hawa makhawariji watu kadhaa. Mpango ilikuwa ni kumuua Imamu Ali alayhi salam, kumuua Muawiya ibn Abi Sufyan, lakini kumuua Amr ibn al-As, na wakisema kwamba hawa ndio ruusul fitna katika umma.
Naam.
Kwa hivyo walifanya mipango yao, baadhi ilifeli, lakini Imamu Ali kulingana na takdiri ikawa amepatwa na ile dharba ya nani? Ya Ibn Muljim.
Kwa hivyo ilikuwa ni msukumo kutoka kwa makhawarij kuweza kutaka kuwaondoa hawa viongozi watatu.
Ni makhawariji kwa sababu ukiangalia katika mpango ambao yeye Ibn Muljim ni miongoni mwa makhawariji, lakini alipokwenda Al-Kufa kwenda kufuatilia ule mpango ambao ulikuwa umeahidiwa, ni kwamba hata wale alokutana nao ili kupanga mikakati ya kuweza kutekeleza ilikuwa ni makhawariji wenzie.
Naam.
Japokuwa katika historia inaeleza kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye pia ndiye aliyechangia pia, kwa sababu kaka yake na baba yake pia waliuawa kupitia Amirul Mu'minin katika vita vya Naharawani. Kwa hiyo alikuwa na ghadhabu na chuki dhidi ya nani? Ya Amir.
Al-Imam Ali.
Alipomuona Abdurrahman ibn Muljim akamwambia, mimi niko tayari mahari yangu iwe ni kumuua Amir Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo utakuta nasema kwa ibara nyingine, nasema kwamba kuuliwa kwa Imamu Ali alayhi salam ilikuwa ni mahari ya huyo mwanamke ambaye alikuwa tayari sawa kujitolea aolewe na yule ambaye Abdurrahman ambao walikuwa wamekubaliana ili mradi tu aweze kutekeleza tendo lile la kiovu. Kwa hivyo lilipotokea lile dharba ni kwamba iliacha huzuni kwa Uislamu, hasa kwa familia ya Imamu Ali alayhi salam, hasa ukiangalia Imamu Hasan, Imamu Hussein, Ummu Kulthum na Zainab waliingiwa, lakini Waislamu na Mashia kwa ujumla waliingia katika nini? Huzuni kutokana na tukio hili la dharba. Na bila shaka katika masiku haya na katika kila usiku huu unapofika, ni juu yetu pia kuweza kumkumbuka imamu wetu, lakini kuhuzunika kutokana na msiba na pengo hili kubwa ambalo maadui waliliweka katika umma wa Kiislamu.
Asante msamaha Sheikh kwa ukumbusho huo. Insha Allah Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutujalia tuwe ni miongoni mwa waja wake wema na wenye kufuata maamrisho mema, na inshallah tuwe ni wenye kufaidika kutokana na usiku huu wa Lailatul Qadr, bali zaidi pia tuwe ni miongoni mwa wenye kufuata nyayo za watu wa nyumba ya Bwana Mtume, alkhusus al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam.
Inshallah. Lailatul Qadr.
Tunakushukuru sana Samaha Sheikh kwa bayana hiyo.
Ahsantum Sheikh, inshallah.
Ni mimi nimekuwa wako Hussein Hinzano, bali mbali na kukushukuru tu kwa niaba ya wote ambao kwamba wameweza kuchangia na kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinaweza kukufikia popote pale ulipo, napenda kukushukuru na kukupungia mkono na kukuombea kheri njema kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali zaidi kukuombea kwamba uweze kuipata fursa ijayo ya kuweza kupata faida kutokana na vipindi kama hivi ambavyo kwamba vinakujia. Nakushukuru sana na nakuaga kutoka hapa studioni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa fi amanillah.